Wiki mbili za majadiliano, mvutano, ufafanuzi na nguvu za hoja kutoka kwa wabunge zimeahirishwa na kiongozi mkuu wa shughuli za serikali bungeni, Kassim Majaliwa. Katika hotuba yake ya kuahirisha bunge, Waziri Mkuu amegusia masuala kadha wa kadha ikiwamo suala la mbolea ya ruzuku.
Nitumie fursa hii kupitia bunge lako tukufu kuwaelekeza wakuu wa wilaya ambao pia ni wenyeviti wa kamati za pembejeo za wilaya wahamasishe wakulima kujisajili na kutoa taarifa sahihi sasa kuhusu mazao, waweze kusajili kutoa taarifa za mazao wanayoyalima na ukubwa wa mashamba yao kwenye madaftari ya wakulima ambayo yamesambazwa kwa watendaji wa vijiji na mitaa, ili taarifa zao ziweze kuingizwa kwenye mfumo na wapatiwe namba za kununulia mbolea za ruzuku. Nitumie nafasi hii kuelekeza pia Wizara ya Kilimo ihakikishe mbolea inapatikana kwa wakati.
Pia Waziri Mkuu akaendelea kuweka msisitizo juu ya kampuni za upimaji wa ardhi ambazo zimekuwa zikifanya kazi kinyume na utaratibu kuendelea kuchukuliwa hatua.
Nilitoa maelekezo kwamba kampuni zote zilizopewa kazi za upimaji kwa viwanja kwenye majiji, manispaa na mikoa na zimeshindwa kukamilisha kazi yao, ziwe zilikuwa na mikataba ama hazikuwa na mikataba, ziendelee kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Ikumbukwe kuwa kampuni nyingi zilizopewa kazi za kupima maeneo ya wananchi kwa lengo la kutoa hati miliki kote nchini hazifanyi kazi hizo kikamilifu licha ya wananchi kulipa fedha kwa muda mrefu. Nasisitiza kuwa kampuni hizo ziendelee kuchukuliwa hatua, tena hatua za kisheria zinazokomesha udanganyifu wa aina hiyo kwa wananchi wetu.
Akahitimisha kwa kutoa angalizo kwenye utoaji wa mikopo ya elimu ya juu.
Nitumie nafasi hii kuiagiza Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kusimamia kikamilifu zoezi la utoaji wa mikopo na kuhakikisha kuwa zoezi hilo linakamilika kwa wakati, sambamba na kushughulikia kwa wakati changamoto za utoaji wa mikopo kwa wanafunzi pale zinapojitokeza.
Mkutano mwingine ambao utakuwa ni wa 14 unatarajiwa kuwa Januari 30 mwaka 2024. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.